Dea, hivi Dea, kwenye matukio ama shughuli ama jambo fulani, nini kazi ya executive producer? Maybe kwenye kutengeneza album labda ama wimbo ama movie, kazi yake ni nini executive producer?
Mbona swali gumu sana. Mimi ninavyofahamu kwenye hayo mambo ya movie bana, sijui chochote kusema kweli, labda ungeuliza kwenye muziki.
Ya, turudi kwenye muziki pia, album
Ma executive producer unajua ndo wanakuwaga kama kwenye album wanakuwaga labda kina P Diddy.
Kwenye muziki.
Unajua P Diddy amekuwa executive producer wa album za wasanii wengi Nigeria pale, kina Burna Boy, kina nani.
Eti mimi ninachojua my executive producer ndo wanao provide, ndo watoa pesa, ndo wafanikishaji, najuaga hivyo.
kupitia record label yake Bad Boys, yeah. Wewe ndio unavyoelewa hivyo.
Msimamizi, yani ni msimamizi. Umeona, unakumbuka wakati Diamond alikuwa executive producer wa album ya Barnaba? Unajua eh? Sasa anachokifanya yeye na ni kuhakikisha kwamba shughuli yoyote, jambo lolote linalohusu hiyo album kwa hadi ikamilike, yeye anasimamia arrangement ya ngoma, ngoma ipi iingie, ngoma ipi itoke, bwana hii ngoma hii fanya na fulani. Kwa mfano kwenye album ya Marioo kuna ngoma ambayo amefanya na Aslay, ni ngoma ambayo ipo kwenye album, lakini ni Aslay ameingiza verse juzi, haijapita hata mwezi mmoja ujue, lakini ni album ambayo Marioo ameiandaa kwa zaidi ya miezi 6 iliyopita.
Yeah. Of course, yeah.
Kwa maana yake executive producer kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba sikia, album hii tuko nayo, nadhani kama ikiwezekana ngoma fulani ilifanya na fulani, si umeelewa?
Kwa ni mtu wa maoni au?
Yeye kazi yake ni kuhakikisha arrangement ya album inafanyika. Yaani yeye ndo msimamizi mkuu.
Kiufupi
Yaani yeye ndo msimamizi mkuu wa album.
Mimi nafikiri hadi hela, hadi kutoa pesa.
kwenye utendaji wa kazi.
Kutoa pesa kazi yake kuandika budget.
Kwenye utendaji wa kazi ndio maana ikawa ni official executive producer. Either recording kama ni sauti au kama ni film au anahusika kwenye huo mchakato mzima.
Yeye ndo ana arrange. Umeona mfano Stamina. Stamina yeye ndo executive producer wa album yake kwa sababu yeye ndo amesema yeye amearrange kila kitu, amesafiri ameenda Rwanda, kama ni mtu yuko Rwanda anamuibukia bwana, sikia, tunafanyeje?
Jumuisheni na pesa humo, mbona mnatoa pesa?
Stamina,
Pesa
Executive producer pia nahisi anatoa pesa.
atoi pesa, yeye kazi yake ni kusimamia.
acha tufanye kitu kimoja. Kwa sababu tuko na Luffa hapa ambaye ni yeah.
Kwani producer wa Planet Bongo anatoa hela?
Si anatoa kama ya Kilimanjaro hapa.
Kwa sababu tuko na Luffa ambaye pia yeye ni producer, anafahamu haya masuala kwa undani zaidi.
Kwani kuna ubaya?
Yeah, tumsikilize yeye kwa upande wake anazungumziaje.
Kazi za executive producer, si ndio?
Yani kazi.
Sikia kwanza,
Okay.
Yeah.
ngoja tulianze sala pili afu tarudi kuzungumza na ma executive producer wote ambao wanatusikiliza.
Almost kuanzia utayarishaji, uandalizi wa album mpaka mwisho wa album. Unajua, sababu album huwa inabeba ujumbe, lazima kuwe kuna producer ambaye anajua kwanza style ya msanii ambao huwa anafanya, ya muziki ambao msanii anafanya, pia anajua swala zima la yani wao dhumuni lao wana target nini kwenye hiyo swala, na anaweza siwe ni anatengeneza beat, ila pia akawa anatoa idea kwamba hapa tufanye hivi, unajua msanii akipita hivi, nani anahitaji afanye collaboration, ni vitu kama hivyo. Kwa upande wangu mimi hiyo it makes sense, kwa sababu lazima uwe umehusika, kazi yako inaonekana na mawazo yako yameweza kutengeneza kikubwa, unajua, kwa sababu watu wengi hatuna elimu ya muziki, huwa tunafanya tu muziki pasipokuwa na miongozo, unajua, kwa sababu kwenye muziki kuna category nyingi sana mpaka mwisho wa siku product ya mwisho mtu anaipata kuisikiliza, unajua. Kwa hiyo ni process ambayo inatengenezwa. Kwa hiyo watu wengi sisi tunawapa majina kwamba ni ma executive producers, lakini deep inside kwamba pato hizo pay ni chache sana, yani ku collaborate labda kwenye hizo project ambazo wamefanya.
Ala, mmemsikia Luffa kwa umakini eh? Sasa mimi nataka niwape maana ya executive producer kwa mujibu wa washikaji zangu kutoka Google.
Tanzania.
An executive producer is a high-level figure in the production of media responsible for many aspects of a project, including budget management, creative direction, casting and hiring, location and studio management, distribution and marketing, business and legal affairs. Kwa maana yake unakuja kugundua executive producer kazi yake yeye ni kutengeneza budget ya mchongo, kucreate njia ya mchongo, kupush, kutafuta au casting, yani kutengeneza njia yoyote ya kupush.
Okay. Kuwa mbunifu wa mchongo unaendaje?
Kama ni project pia, kama inamhitaji mtu, yani kama unakuwa wewe ndo executive producer wa album yangu, wewe bwana, namteua sasa hivi bwana Februari binti Omari ndo atakuwa executive producer wa album yangu ya Maji Yamelowana.
Ndio. Executive producer wa album yangu.
Yani sasa hivi maana wewe nikikuletea mikwaju yangu ambayo ninayo, kuna goma utasikia pale linaitwa labda Kidudu Mtu.
Kabla amekwaje kwanza, unajua anatoa direction.
Ukilichukua pale lile mkwaju, wewe ndo unaweza kaamua, sikia kwenye wewe Kidudu Mtu hii Huyu mtu kimtafuta AT humu itakuwa noma.
Itakuwa
Wewe ndo unatengeneza directions ya mchongo, unautengeneza uone hapa tunaendaje, hapa tunaendaje. Kwa sababu moja ya kitu ambacho kilisababisha watu wengi wakaona kuna namna ilitokea kati ya Barnaba na Harmonize, baada ya Harmonize kushindwa kurespond kwa wakati, wakati inaandaliwa album ya Barnaba.
Oh yes.
Unajua ile love sound difference, unajua eh? Kwa sababu executive producer wa album alikuwa ni Diamond.
Yeah.
Kwa watu wakadhani kwamba inawezekana Konde Boy alichelewesha mchongo kwa sababu alikuwa anajua ambaye anasimamia mchongo ni nani? Ni Diamond. Kwa sababu wale wanajua labda wananongwa zao, unajua eh? So executive producer manake yeye ndo anafanya uamuzi sahihi, ili liingie ili lisiingie.
Back to the point, nimemsikiliza Luffa.
Secure, nyingine kazi ya executive producer, it's to secure funding.
Masuala ya mkwanja hayo sasa.
Tunaelewa? Managing budget tumeshaisema. Lakini pia kazi yake nyingine ni making creative decisions. Umeelewa?
Maamuzi fulani hivi yenye ubunifu ya.
Creative, lakini pia supervising crew members. Kusupervise.
Yeah.
Unaelewa? Implementing efficient product practice.
Basi jamani, basi.
Negotiation.
Inatosha. Mimi kuna picha naipata hapa kwa sababu umemsikia Luffa.
Sasa
Professional people.
Luffa anakuambiaje?
Imetosha jamani.
Luffa anakuambia kwamba lazima pia awe na experience na kile ambacho anakifanya.
By the way, ukisema executive producer kwa Kiswahili unamaanisha ni mtayarishaji, mtendaji.
absolutely.
Yaani mtayarishaji, mtendaji.
Mtendaji.
Yaani yeye anahusika kwenye kutayarisha na kutenda. Producer anaweza kuwepo kwenye album, kazi yake ikawa yeye ameproduce goma lake track namba 3 kamaliza, utajua wewe.
Kamaliza.
Huyu yeye anashughulikia zile zote walizotenda wenzake na yeye akiwepo kama mtendaji, na anashughulikia namna ya utendaji wake uzunguke bwana, hii album hii bwana, hii tunataka tumtafute distribution, tutafute kwa nani? Tutafute wana music? Hapana. Tutafute nani? Hizi tu. Kama vile nadhani sijajua executive producer wa tuzo za TMA alikuwa nani? Aloleta BT.
Executive.
Si mchongo alimkabidhi nani?
So
Seven Mosha. Seven yeye ndo anajua namna ipi alilinki na MTV na BET kuhakikisha mchongo unakuwa humu tu.
mpaka mchongo katokea.
Unakuwa
Swali ni je, Amara kuwa executive producer wa album ya Marioo?
Godson. Godson.
Yeah.
Is it possible?
Swali ni je, nawauliza ndugu watangazaji, kwa mujibu wa sifa ambazo mmezizungumza hapa.
Kwa majukumu, sikiza piwa, kwa majukumu ya executive producer ambao tumetoka kujifunza na kuyajua hapa sasa hivi, Amara hakutakiwa ama hawezi kuwa executive producer wa album.
Hadeserve.
Ha deserve.
Hana vigezo.
Hana hivyo vigezo na hawezi kuwa producer wa album ya Godson.
Nimewambia, nimemsikiza Luffa hapa anasema kwamba moja kati ya kigezo ambacho anatakiwa nacho pia ni experience ya kile ambacho anakifanya.
Mbali na ku experience, lakini pia kufanya maamuzi. She's too young, maamuzi anafanyaje?
Tuko na anko wake Amara pia yuko hapa.
Nani? Rich Msafi.
Yeah.
Ehe.
Ana deserve
Eti Ankali. Kwa majukumu haya ya executive producer Ankali, please.
kwa sifa hizo ambazo pia umetupatia wewe.
Kwa sifa hizi wewe mwenyewe pia umetupatia Amara.
Tukija kwenye ile maana kamili.
Amara.
Tupo na nani?
Princess anko wake Amara.
Asema wanangu wanafiki sana. Nilikuwa sijategemea. Nilikuwa sijawategemea kabisa.
Asa si utujibu. Utujibu. Kwa majukumu hayo ya executive producer, sifa hizo, uzoefu huo wa executive producer, Amara anko wako anafaa kuwa executive producer wa album ya Godson ya baba yake, na maanisha ya Marioo.
I remember wakati DJ Khaled pia anatoa album yake,
Acha siasa.
Unazunguka mbuyu kijana.
alitumia cover ya mtoto wake Khaled au vipi? Kwa macho ya nyama inawezekana executive producer wa album ya Marioo akawa ni mwenyewe Marioo, kwa sababu yeye ndo mtendaji ambaye ametenda kila kitu, lakini akaamua kwa sababu mimi ndo nimetenda kila kitu, so hiki cheo nimpe Amara.
Ila akampa cheo mwanaye. Ako Amara kuwa executive producer kwa maana ya cheo tu ama jina lake kukaa pale, it's very well and okay, kwa sababu kila kitu anaweza akaamua mwenyewe kama umesema yeye ndo mtendaji. Ila sifa zile Amara hana.
Kwa maana ya kwamba amekuwa ni kama executive producer kivuli. Tunaweza kusema hivyo.
Anaweza kuwa maybe there is another executive producer. Amara ana account zake za benki sasa hivi bila shaka. Pengine wewe ndo executive producer lakini amewekwa Amara kwa sababu anakulipa ufanye hiyo kazi. Au mnasemaje?
Nani anasemaje? Tumsikilize anko.
Nyinyi hapa.
Mbona kama imekuwa swala zito sana hili?
Bana, swala ni zito kweli.
Hivi si inawezekana like Amara anaweza kawa ni executive producer lakini kwa kivuli kwamba kuna mtu ni executive producer analipwa na Amara kwa sababu Amara ana pesa.
Da.
Eti anko unasemaje?
Kwa mujibu wa Febi.
Mimi hapa kusema za ukweli,
Sema point yako nimeielewa sana.
Love sound difference.
Point yako ya kwamba executive anaweza kuwa baba yake, alafu mtoto wake kapewa
Marioo anaweza kuwa executive producer wa album yake mwenyewe kwa sababu yeye ndo kaona yeye ndo mwenye album. Msanii Marioo, sijui nini Marioo. Yeye labda kama ametenda kila kitu. Kwa akaamua CV ampe nani?
Huyu ndo anko sasa. Huyu ampe mwanae. Huyu ndo anko sasa.
Na ndio maana hata watoto wetu, kwa nini hapa tutakuja kujaji baadaye, oh, mbona mtoto apewe ubini wa mama yake?
Kapewa ubini wa mamake.
Kwa nini mtoto apewe wewe ubini Februari binti Omari. Omari ni nani?
Omari ni babangu.
Kwa nini hawajakupa Februari mama yako anaitwa nani?
Anaitwa Hawa.
Kwa nini hawajasema Februari binti Hawa? Kapewa baba. Kwa baba ni ana maamuzi. Kwa kama baba wa album, baba mwenye album kama kaamua.
Kwa hiyo hiyo inaashiria nini? Inamaanisha nini? Ndio imekuwa hivyo.
Hakuna matata.
Hii wamekaa wameongea hii.